Karibu tena wewe msikilizaji wangu wa MAI TV, na kama bado hujasubscribe bonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele na utakuwa umejihakikishia kupata habari zetu ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Watu wengi tumeweza kushuhudia moja kati ya video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha dada mmoja akiwa anampatia kipigo kizito mama ambaye angeweza hata kumzaa, na kila mmoja akawa amepata hisia za tofauti na kujiuliza ni sababu ipi ambayo imepelekea huyu dada anampiga huyu mama mbele za watu kama hivi. Sasa siku ya leo MAI TV tumeweza kumpigia huyu dada ambaye alikuwa anampiga huyu mama, na dada huyu jina lake anaitwa Mama G, yani ndo jina ambalo ni maarufu hapo katika eneo lake la biashara hapo Kariakoo. Tukaona sio vibaya kumpigia huyu dada ili mradi kufahamu mkasa mzima, ni kitu gani ambacho kimetokea, imekuwaje kuwaje mpaka yeye akawa anadiriki kumpiga huyu mama na video yake ikasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na kama ambavyo tunafahamu katika kesi kama hizi inabidi usikilize pande zote mbili, sio tu kuanza kutoa lawama kwamba kwa nini huyu dada anampiga. Tunatakiwa tufahamu sababu ipi ambayo imepelekea huyu dada akashawishika kumpiga huyu mama kiasi hiki na kupelekea kila mmoja akawa anatamani kufahamu mkasa mzima. Kupitia media ya MAI TV tumeweza kumpigia huyu dada Mama G, na nitakwenda kukusikilizisha hapa ni kitu gani ambacho yeye binafsi ameweza kukizungumza. Ngoja tusikie namna ambavyo Mama G ameweza kueleza huu mkasa mzima.
Mama G, mambo safi.
Huyo mama sio mara ya kwanza.
Eh,
Nishe kumkamata zaidi ya mara mbili nikamkanya. Juzi amekuja akawa anapanga pisi kama kawaida asubuhi. Anapanga kila ukimwangalia kumbe ameficha pisi kwa pani kwenye makwapa hivi afa amefunika mtandio.
eh,
Mwisho wa siku kuna kazi ambayo hiyo aliyopanga ilikuwa inauzwa 6,500. Kuna nyingine tena tunauza 7,500. Akaniambia naomba na hii pisi nne, nikamwambia ni 7,500. Akaniambia nifanyie na nyingine 6,500 nichukue pisi 14.
eh,
Nikamwambia hapana, hii si tunanunua 7,000 tunauza 7,500, kwa hiyo haitolipa kwa hiyo bei. Basi nakuomba nifanyie 6,500 nichukue zote.
eh,
Nikamwambia hapana. Mdogo kashaka karibu nusu saa anapanga tu. Na mimi naendelea na shughuli zangu, nishamuona alichokifanya, ila nikasema ngoja nimsubirie kwanza nione mwisho wake ni nini.
eh.
Mwisho wa siku akaniambia kama hizi nyingine za 7,500 ulishindwa kuniuzia kwa 6,500, ngoja nikazitafute kwa 6,500 ndio nichukue hizi pisi 10. Nikamwambia sawa, nikachukua pesa alizokuwa amepanga nikazirudisha eneo husika, alafu nikamwacha kama apige hatua mbili aondoke. Nikamwambia basi naomba hizo ulizoka hapa kwa pani. Akaniambia pisi gani? Mpaka ni kama anishautia mimi kwamba yaani ananigombeza.
Lakini hata kama Mama G unampigaje vile eh?
Napata kwa faida 18,000, mtu anaondoka na 19,500 kweli?
Lakini utaratibu upo, usifanye vile.
Ni kweli utaratibu upo hapo hapo, nakubali kwamba nimekosea. Kuchukua sheria mkononi nakubali nimekosea, lakini hata alichokuwa nakifanya ni kitu kizuri,
Wewe umetuambia, lakini ushahidi hauonyeshi hivyo.
kwa sababu yani watu wengi wanatoa comment bila kujua kwamba nini kilitokea. Na huu mtaa sio mara ya kwanza tu watu mmoja kupigwa, lakini hiyo ilitokea kama ni kwa sababu yule alirekodi akaposti, aliyerekodi tukio alikuja kulikuta tukio katikati, lakini sio mara ya kwanza, huwa tunawakamata watu kibao sana.
Kama ambavyo tumeweza kumsikia huyu dada Mama G ameweza kuzungumza ni sababu ipi ambayo imempelekea yeye kuamua kuchukua sheria mkononi na kumwadhibu huyu mama, na inavyosadikika namna ambavyo Mama G amedai, anadai kwamba huyu mama alienda katika eneo lake la biashara na kujaribu kumuibia. Sasa Mama G zile hasira basi akashindwa kujizuia, akaanza kumwadhibu, jambo ambalo sio sahihi kisheria, lakini tunaweza kusema namna ambavyo tumeweza kusikiliza huu mkasa, kila mmoja analo la kuzungumza. Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.